Lakini kwenye senta yetu tukionyesha, wataona kuna chai inalimwa Bumbuli, wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutangaza soko la bidhaa inayopatikana Lushoto.
Tumeshuhudia wajasiriamali wengi ni wale wanaochipuka, lakini pia bidhaa zao zimekidhi vigezo, lakini bado hakijawa na ule ubora kuthibitishwa na mamlaka husika. Labda nyie mkiwa kama mmoja wa vikundi huu, mna matazamio gani ili kuhakikisha kwamba bidhaa zenu zinakubalika na kuwa na soko la hapa ndani na nje ya nchi?
Na hili ndio lilitupa changamoto sana, kwa sababu bidhaa zinatengenezwa lakini hazina ubora, alafu vifungashio ni vya shida. Ndio maana tukaita wataalamu, watu wa SIDO waje watoe elimu, waelimishe wajasiriamali kwamba ufungashaji wa bidhaa uko sawa au hauko sahihi, ili waweze kutupa mafunzo ili tuweze kutoa bidhaa bora zinazotoka wilaya ya Lushoto kwenda kimkoa, kitaifa, hata nje ya nchi.
Wito gani unaotoa sasa kwa wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo wadogo ambao wako katika umoja huu, lakini pia wengine ambao hawapo katika umoja huu?
Tuna sisi tuliojiunga tumeanza na vikundi 13, lakini vikundi vya wajasiriamali viko vingi. Lakini tulivyoangalia kwa mapana zaidi, wengi wanaochukua mikopo halmashauri za wilaya ya Bumbuli, wilaya ya Lushoto, wakichukua ile mikopo haiendi moja kwa moja kwenye utengenezaji wa bidhaa. Wengi wanakopeshana, wananunua mahindi labda, wanauziana, lakini mwisho wa siku urejeshaji wa mikopo unakuwa mgumu. Kwa hiyo ndio maana tukaunda huu umoja, watu waweze kutengeneza bidhaa kwa kupata mafunzo na kujengeana uwezo, kwa sababu ujasiriamali ni akili na ubunifu, ili wapate ubunifu mzuri wa kutengeneza bidhaa nzuri ambazo pia kwenye maonyesho tunaweza kwenda kwenye maonyesho kwenye kitaifa au tukafanya maonyesho katika wilaya yetu kwa bidhaa zetu za wilaya ya Lushoto, milima ya Usambara, tutaweza kuitangaza.
Jina lako tena?
Jina langu naitwa Lucy Charles Mandali, ni mwenyekiti wa umoja na pia ni wa tunapenda sana kutengeneza, kufanya usafi wa mazingira na kutunza vyanzo vya maji, na ndio maana wamama wengi wanakereka ili kumtoa mama ndoo kichwani. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya kumtoa mama ndoo kichwani, lakini bado utunzaji wa vyanzo vya maji bado ni tatizo kubwa. Tunaomba aelekeze nguvu kubwa kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji, na kwamba kama inawezekana miti ile ya asili iweze kwenda kuoteshwa kwenye vyanzo vya maji ili tuweze kupata maji ya kutosha na kuweza kumtua mama ndoo kichwani.